Ladies and gentlemen, Moses Masika Wetangula ameanza kulia. Wakati alikuwa anatoa Rigathi Gachagua alikuwa sawasawa. In fact, kuna siku nilisikia Rigathi Gachagua akiwa anatetea in the National Assembly, Moses Wetangula command him that anafaa aseme specific words. Kuna specific things anafaa jibu, sio maneno za Rigathi Gachagua. So vile naongea hivi, Raila Amolo Odinga is demanding a half of the government. The moment Raila is demanding a half of the government, Raila is saying that president ni UDA, deputy president UDA. Hakuna venye speaker pia itakuwa kwa Kenya Kwanza. So Raila Amolo Odinga anataka Moses Masika Wetangula atolewe kwa hiyo kiti yake ili Otiende Amollo aingie ndani. As you see, as per High Court juzi vile mliona walitoa maoni yao, walisema kwamba Azimio ndio iko na majority leader in the National Assembly, and as you all know, it is the so-called Moses Wetangula mwenye alikimbia na akachukua political parties wenye alikuwa Azimio na wakaweka kwa Kenya Kwanza, hata kama law haijapitishwa. So Raila ako very harsh na Moses Wetangula, na upande yangu nataka wapigana kupigana kabisa. Kwa sababu gani? Wakati unanyoa mwenzako na wembe, lazima ukuwe unajua kwamba the side of that razor blade itakunyolewa tena. So as I speak right now, the people who engineered the impeachment of Rigathi Gachagua are now useless in Kenya Kwanza administration. The so one called Kimani Ichung'wah is more useless, and Ruto will remove him. Kimani Ichung'wah, Ruto has realized that he cannot give William Ruto even a cent of vote in Mount Kenya. As I said it earlier, politics is all about interest. The moment hakuna kitu Kimani Ichung'wah analeta kwa meza ya William Ruto, he will be used and dumped. So Moses Wetangula and Kimani Ichung'wah, when the deal is too good, you have to think alternative way. It is good kufikiria mara kadhaa kama deal is too good. So with those few remarks, ladies and gentlemen, Moses Masika Wetangula atakuwa kwa hiyo speaker tena, anaenda nyumbani, na ile miaka ameshafika, hakuna mwenye atapigia yeye kura itakuwa rais. Ni ngumu sana. Ukiona hawa marais wengi hapa Kenya hawajaingia na hii miaka yenye Wetangula ako nayo. That is the truth of the matter.